Ati unasema umekaa hapa miaka 2?
Eh, miaka 2.
Miaka 2 kwangu.
Eh, miaka 2. Tumekuwa hapa miaka 2.
Kwangu.
We na wewe huyu ni nani?
Kwangu miaka 2.
Eh, miaka 2.
Usiniambie niachane na yeye.
Miaka 2.
Usiniambie niachane na yeye.
Huyu ni nani?
Hapana, wachana naye.
Ukanyite, unasikia?
Hapana.
Usinishike.
Wachana naye.
Unasikia? Hata usinishike.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Hata usinishike.
Babe, babe.
Unasikia?
Huyu ni nani?
Reke ndigane na iwe. Wacha nikuje.
We na wewe huyu ni nani? Anakuita babe kwa nini? Huyu ni nani?
Huyu ni bibi wangu ya kwanza.
Bibi yako ya nani? Tumekaa hapa miaka 2. Alikuwa wapi?
Alikuwa kazi. Alikuwa ameenda kufanya kazi.
Na mbona hukuniambia?
No, sasa ningeongea aje?
Mbona hukuniambia?
Ningeongea aje?
Ungeniongelesha nini?
Bana.
Ungeniambia.
Bana, nisingekuambia Ai,
Hebu sikizeni hapa.
We,
babe, no, babe, hapana.
Shut up. Hapana nini?
Situwe na hiyo.
Huyu ni nani?
Huyu ni nimekwambia huyu ni side chick. Hiyo miaka 3, hiyo miaka 3, babe, nilikuwa nimeshajipanga.
Wewe na unaniita side chick kwa nini?
Ulikuwa unajipanga nini?
Unaniita side chick kwa nini? Nimekuwa hapa miaka 2.
Nimeshajipanga kuchukua huyo.
Chini, ulikuwa unajipanga nini?
Tumekuwa hapa.
Nakwambia babe.
Na hata uko na guts za kusema side chick, side chick, side chick my foot.
Sasa mwanaume anaweza ishi aje?
Wewe na wewe.
Anaishi ishi aje? 3 years, good 3 years.
Tumekaa na wewe miaka 2 unaniita side chick.
We, shut up.
Wewe na wewe buni nyamazie. Huyu ni bwanangu.
Shut up.
Huyu ni bwanangu.
Shut up.
Tumekaa hapa miaka 2.
Aka katoto nitakaua.
Hapana.
Wewe ndio mtoto.
Aka nitakaua. Hebu mueleze. Hebu mueleze vizuri.
Wewe ndio mtoto. Wewe na wewe unamuita babe kwa nini?
Usifanye hivyo. Wachana naye.
Unamuita babe kwa nini?
Wachana naye babe.
Kwani mzee, bibi yako ni nani hapa?
Eh.
Franco, unajua hapa naweza wamalizia.
Unashangaa, huyu unasema aje?
Mzee.
Kwanza wewe ni nani?
Mwenye nyumba aje?
Wewe uniangalie vizuri unaona ni nani?
Wewe si umenipata kwangu.
Kwako wapi?
Kwangu ni hapa. Nimekaa hapa for 2 years.
Enyewe nyinyi wasichana ni mafala.
Nishajipanga.
Unaletwa na mwanaume mzima hivi unadhania hana familia?
Nishajipanga.
But hana, hakuna mtoto. Ni nini inaonyesha wewe umeolewa hapa?
Nani amekwambia hana mtoto? Umekuwa ukidanganywa na huyu mzee mzima unakubali.
We, we. Uko na mtoto?
Yeah, mtoto yuko.
Ako wapi na hakuna mtoto?
Niambieni kwenye mmenipelekea mtoto
Mtoto yuko kwa shosho yake.
mara ya mwisho.
We, mtoto ako wapi?
One last time nielezee kwenye mtoto wako.
We, ati umesema huyu ni bwana yake.
Sahi. Sahi.
Umesema huyu ni bwana yako.
Wewe, shut up. Shut up.
Shut up, na uko kwangu.
Babe, Listen,
Shut up.
Niko kwangu.
listen, listen, babe, listen.
Heshimu, heshima.
Pia wewe niheshimu juu uko kwangu.
Babe.
Wewe. Wewe
Niheshimu pia wewe mimi niheshimu.
Babe, babe.
Wacha kuniita babe.
Babe,
Wewe na unamuita babe kwa nini?
listen, listen, listen.
Mbona unamuita babe?
Unani babe nini?
Babe.
Unamuita babe kwa nini? Mimi nikiwa hapa.
Sasa nyinyi wewe katoto kadogo hivi unakuja kukaa kwa mzee mzima kama huyu, huwezi muangalie uone huyu ni mzee ako na familia.
Wewe ndio unaona mimi ni mtoto. Wewe ndio unaona- Wewe ndio unaona ni mtoto.
Nilikuwa nimeshajipanga, babe. Nilikuwa nimeshajipanga.
Umejipanga na mtoto huyu, si hata ni kama amemaliza high school juzi.
Miaka 3 umeniacha hapo babe. Singekaa. Singekaa.
Na unaendelea kumuita babe nikiwa hapa.
Aje. Aje.
Singekaa peke yangu.
Aje.
Nimeshatafutia babe.
Na sitawauliza tena, sitawauliza tena.
Unaendelea usinishike, usinishike.
One last time, sitauliza tena. Mtoto wako wapi? One last time.
Uko na mtoto?
One last time.
Mtoto ako kwa
Sisemi tena, wapi mtoto?
mtoto ako kwa shosho yake.
Mbona hukuniambia uko na mtoto? Mbona hukuniambia uko na mtoto na umeoa?
Nimesema wewe msichana, sikiza hapa, sikiza hapa, sitauliza tena,
Ni nini wewe na wewe na uko kwangu? Nasikiza nini uko kwangu?
Babe, Hapana babe.
sitauliza tena.
Tafadhali, tafadhali.
One last time. Mtoto ako wapi?
Mtoto ako kwa shosho.
Unamuita babe kwa nini?
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako kwa shosho yake.
Shosho wapi?
Kwa shosho wake.
Sitauliza tena. Chini.
Tena si shule.
We, chini. Chini.
Babe,
Chini. Nimesema chini na usiniite babe tena.
usitupige tafadhali.
Usiniite babe tena. Chini.
Tafadhali babe.
Na unaendelea kumuita babe.
Tafadhali babe.
Chini. Nimesema chini.
Nimeomba msamaha babe.
Nimesema ulae down.
Nimeomba msamaha babe.
Chini.
Hapana babe.
The chini.
Hapana.
Umekuwa ukinibeba ufala hizo miaka zote wewe mzee.
Babe, nisamehe.
We, hebu nikuulize, umekuwa na mtoto hujai niambia?
Usiwache kuniita babe. Usiniite babe.
Nisamehe.
Unasikia? Usiniite babe.
Unajua uko
Unajua naweza fikiria ni wamalize nyinyi wawili sahi.
Unamaliza kina nani umenipata kwangu?
Nyinyi wawili.
Na umenipata kwangu.
Nyinyi wawili. Nyinyi wawili. Na ukiongea tena wewe, Wewe?
Unafaa hata unafaa uniheshimu. Umenipata kwangu.
Usiongee tena. Usiongee tena.
Wacha.
We na unamwambia aache nini?
We, usiniite.
Wacha.
Usiniite.
Wacha babe.
Juu kama mimi nimekuwa nikikutumia pesa, yani tunagawana majukumu, kumbe yangu ndo inatumika ule huyu side chick wako, huyu side chick mtoto.
Na unaita nani side chick?
Wewe kasichana.
Kasichana.
Unajua naweza kumalizia saa hii.
Pesa ni
Kwani msichana ujipendi?
Mi najipenda but niko kwangu. Umenipata kwetu, umetupata kwetu mimi na bwanangu.
Kwako wewe huoni huyu ni mzee?
Tumekuwa na for 2 years pamoja.
2 years umemzalia.
Nishachipanga, nishachipanga.
Niko na mimba yake saa hii.
Mimi hata sitaki kujua mambo ya mimba. Wewe kwanza, hebu niambie title deed ziko wapi?
Title deeds iko na the principal.
Principal ni yeye anafaa kukuwekea title deed zako.
Ni mwalimu yangu ndiye ndio alinunua shamba.
Unamtrust aje?
Ah, niko sure. Principal kunanga uchanja.
Sure aje? Huyo huyo principal ni kukuajiri, mnafanya kazi na yeye, unamtrust aje?
Najua, najua babe, najua, najua. Nikikwambia, nakwambia namtrust. Yeye ni mwalimu yangu.
Alafu mimi nafaa kukutrust aje wewe?
Babe, niko na evidence lakini simu sina.
Ziko wapi?
Ilianguka screen
Nionyeshe.
We, na hizi vitu zote
ikapasuka.
Na agreement.
zikiendelea.
Hebu uliza mambo ya agreement.
Agreement, kila kitu tulikuwa tumeiweka kwa record.
Agreement iko wapi? Unajua mzee, vile nimepata hata huyu msichana mimi hata sikuamini hata kidogo.
No, everything will be okay, babe. No problem.
Na unaendelea kumuita babe nikiwa
Itakuwa okay aje? Na
Iko sawa,
hapa.
usinibebe, usinibebe.
iko sawa, iko sawa. Kila kitu iko sawa.
Aka ka side chick kako katoto ndio utafaa kuita babe, si mimi.
Na we, na madam, hutaniita side
No problem.
Unasikia?
chick tena.
Ni sawa.
Mi ni bibi yake.
Franco, unajua naweza malizia huyu msichana.
Hawa watu hatuheshimu hawa.
Mi ni bibi yake.
Kwanza huyu msichana huyu ako na kiburi sana
No problem. No.
Uko na kiburi
huyu.
Mimi ni bibi yake.
msichana.
Juu umetupata kwetu. Unakuja kututishia na uko kwetu.
Kwani mwenda wazimu akuje huko kama ajui ni kama si kwake?
Ndio nashindwa.
But huku tumekaa for 2 years.
Alafu aka kasichana kako na mdomo.
Sana.
Ako na mdomo sana. Huyu unaweza mmalizia saa hii.
We na wewe.
Ama ako amemaliziwa shughuli zao, yuko anashuka.
Hizo vitu zote zikihappen zilikuwa wapi?
Ama mlikuwa shughuli zenyu.
Eh, umetukatizia.
So unaona babe.
Hati uko na kasichana kako na kiburi. Si hata ungetafuta mtu rika yako.
Eh.
No, no babe. Nilikuwa nimeshajipanga. Huyu nishajipanga.
Msichana mdogo huyu amemaliza shule juzi.
Wewe ndio mdogo. Wewe ndio
Eh?
Hakuna shida babe, hakuna shida.
mdogo.
Yaani mimi nakaa huko kwa kichaka nikikuliwa hadi karibu nikuliwe na vitu za
Pesa yote umenitumia nimeshanunua shamba.
ziko wapi?
Na ulikuwa unatumiwa
Ziko wapi title deed?
Nimekuambia title deed iko sawa.
lini? Mlikuwa mnaongea lini?
Ati iko sawa. Iko sawa, iko wapi?
Iko sawa, iko sawa.
Nataka unionyeshe saa hii.
Iko kwa simu yangu imepasuka hapo.
Imepasuka nini aje? Ama imepasuka nikikuja?
Screen haifanyi kazi screen.
Si tulikuwa tu, jana usiku tuliongea tumeongea.
Tutaenda kutengeneza tuiangalie evidence yote iko kwa simu.
Mnatengeneza na nani? Mnatengeneza na nani? Na nani?
Tunaenda kutengeneza pe.
Na nani? Na nani?
Wewe.
Mimi. Mimi si hatuendi kutengeneza na wewe kitu.
Babe,
Jana tulikuwa tumeongea. Vile tumeongea jana, sasa ndio simu imeharibika.
simu iliharibika last week ago babe.
Wewe unapenda kunibeba ufala sana wewe mzee wewe.
Last week ago babe.
Wewe. Wewe sikuoni vizuri wewe.
Babe, usiniue babe.
Na unajua naweza fikiria ni wa end nyinyi wawili.
No, no babe, don't do that.
Yeah?
Usifanye hivyo.
Mtoto sioni. Title deed sizioni.
Mtoto ako kwa shosho yake.
Wewe ni mwanaume mgani wewe?
We, na hizi vitu zikihappen.
Shosho tena huko na nanganya mzee. Alisema nilikuwa shule tena kwa shosho.
Eh, kwa shosho tena. Eh. Alafu hata ananidanganya.
Mtoto amfunga imefungwa lakini
Shule zimefungwa. We mwenyewe si hata unafaa kukua shule.
Yeye ni mwalimu kwanza. Ama si mwalimu?
Eh? Ni mwalimu huyu.
ni sawa. Mimi ni mwalimu, tumeshafunga shule.
Mimi hata nashindwa anaenda kufunza nini? Kama hawa watoto ndo anaenda na wao.
Na
Kwanza nimeshangaa.
Eh?
usiniite tena mtoto.
Huyu ni mtoto.
We ndio mtoto.
Hata ukimwangalia huyu ni mtoto.
We ndio mtoto.
Eh? Uko na ID kwanza?
Eh, niko na ID.
Kwenyu ni wapi?
Kwetu ni Nyeri.
We, koguo we mundu wa Nyeri we.
Eni.
Niĩ nwamenya no ndĩcirie ndĩmũnine thaa ici.
Ngai, ndwĩke ũguo.
Eh, uyu mũirĩtu, ebu nikanyia aka katoto kako.
Iye.
We, na wewe hizi vitu zote nasikia zilikuwa lini? Zilikuwa zina happen lini?
Nikanyia huyu mtoto.
We, zilikuwa zina happen lini?
Anafaa kushut up nikiongea.
Ilifanyika kitambo.
Anafaa kushut up nikiongea.
Ili happen kitambo, mbona hukuniambia tukidate?
Ni sawa. Ni sawa. Isha happen. Babe, isha happen.
Na unaendelea kumuita
So,
Tulia.
babe.
Tulia, tulia.
nifanye nini? Nitulie nini?
Maji ishamwagika haisoleki hivyo.
Mi nataka kuona mtoto, nataka kuona title deed, nataka kuona kila kitu yenye tumefanya pamoja.
Hizo vitu zote babe. Hizo vitu zote tunaenda kutoa kutengeneza hiyo screen then tuiangalie.
Mnatengeneza, hebu kwanza nitoe ati tunaenda kutengeneza.
Kila kitu iko kwa simu. We record everything.
Usiniweke ati tunaenda kutengeneza, unaenda kutengeneza peke yako.
Sawa sawa babe.
Na hiyo simu iko wapi nimevunjika screen mzee?
Eh, iko wapi?
Kuvunjika screen niliweka kwa nilikuwa nimeweka hapo kwa
Alikuwa anatupanga panga huyu.
Ikaenda wapi? Ikadisappear yenyewe.
Asiachukue. Iko.
Iko wapi?
Iko nimeweka hapo nimeificha.
Iko wapi? Hapa nyinyi wewe Franco unaona kitu hapa?
Mimi sioni simu mahali.
Nimeificha babe.
Umeificha ya nini?
Siwezi wacha simu yenye kuna documents mingi niwache hapo. Watoto wanaweza wanaharibu.
Ana mtoto atachukua aje na umesema mtoto umepeleka?
Huyu mzee kuna wenye panga panga huyu.
Si umesikia?
Sawa, ni sawa
Eh.
Huyu ni mtu ananipanga huyu.
babe. Babe. Mimi nimekwambia kila kitu babe, unatumanga pesa.
Yaani mimi nitoke mbali hivyo kwenye nimetoka, wewe nikuje na kupata hapa na kasichana.
Na madam, acha kuniita kasichana.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo wapi?
Eh? Wewe unadhania tumeanza na huyu wapi?
Siheshimu watu wakubwa ya msichana.
We, But tumekuwa hapa for 2 years.
Uheshimu watu wakubwa.
Hadi niko na mimba yake, alafu nanitaka kasichana kadogo.
Mi hata sitaki kujua kama uko na mimba ama hauna.
We, na wewe hizi vitu zilikuwa zina happen lini hujanirudishia?
Ili happen kitambo.
Mbona hukuniambia ulikuwa na bibi?
Mimi sitaki kusikia hizo mambo zenyu nyinyi wawili.
Singesema, singesema, singesema.
Au ungesema kwa nini?
Sitaki kuzasikia.
Singesema hizo.
Sitaki kusikia.
Nilikuuliza kama kuna kitu kingine.
Sitaki kusikia kenye munaambiana hapa.
We na wewe nyamaza, uko kwangu.
Lakini kitu nataka kujua ni mtoto wangu ako wapi, title deed ziko wapi?
Mtoto ako kwa shosho.
Shosho na si ulikuwa umesema tena ako shule?
Pepsi alienda shule tena akakuja akaenda.
Ama shosho yake amekuwa mwalimu?
Ameenda kuvisit shosho wake.
Ulikuwa umesema ako wapi mbeleni?
Nilikuwa nimesema alirudi shule. Sasa after shule akakuja kwenda kwa shosho.
Shule, na wewe uko hapa. Shosho amekuwa mwalimu tena ama kwa shosho kumekuwa shule?
Tushafunga shule, babe, tushafunga shule, watoto wanaenda kutembelea shosho.
Wewe wacha kunibeba hivyo, unanibeba. Mi si mjinga.
Sawa babe, sawa.
Mi si mjinga.
Sawa.
Na uko na mtoto na hujai niambia.
Sawa? Hata si mmoja kasichana.
Ako na wangapi?
Ako na wengi, si mtoto mmoja.
Wangapi? We, uko na watoto wangapi?
Aka kamimba kako unalinga nako, aka nitakafiatua.
But umenipata kwangu madam.
Ni mtoto mmoja.
Tuheshimiane.
Umekuja nimekupata kwako.
Eh, umenipata kwangu.
Wewe ndio uko kwa wenyewe.
We, mbona hukuniambia uko na bibi?
Unasikia? Wewe ndio uko kwa wenyewe.
Kwa nini hukuniambia uko na bibi?
Nimeishi for long.
Umeishi for long, for how long?
Nikificha.
Nikikulisha. Wacha kusema
Eh, ni sawa, ni sawa.
Na ukiwa kazi mlikuwa mnaongea na yeye?
sana.
Mzee, mbona hukuniambia?
Hadi tuna video call. Kwa hivyo anakuwa amekuficha chini ya kitanda ama unakuanga wapi wewe?
Anakuanga amenificha, huwa ana time mwenye nimelala.
Juu kila usiku lazima ni video call. Kwa nini sikuonangi wewe?
Na ndio maana unanitorokanga kwa kitanda unaenda kwa bafu.
Unajua mwanaume anapitianga mambo mingi.
Mambo gani?
Si kila siku namwambia chenye kuna vitu
Mambo gani yenye hujai niambia?
Mimi hizo vitu zako hazi make sense.
zingine naweza hide. No, no my dear, don't decide me.
My dear, nini? Hizi vitu zote ziko hapa. Mumenunua na nani?
Ni wewe.
Alafu na aka katoto kanasema ati ni kwake.
Na pesa zenye nilikuwa natoa zangu.
Babe, unajua umeenda for long. Babe, ingewezekana nikaa hivyo as a man.
Hiyo for long ni how long na tuko 2 years.
Zamani ungekaa hivyo.
Singekaa hivyo, ilibidi ni take a step, another step, nikachukua huyu.
Na si marriage ni for better for worse.
Tuko na 2 years. Na tena unasema alienda for long.
Eh, sawa naomba. Babe,
Mimi hata sikuelewi.
babe, mambo isha.
Nimeshindwa hata kukuelewa.
Naomba tu tusamee.
Imagine nimeshindwa kukuelewa.
Naomba tusipige, tusishoot na bibi yangu. Naomba tu hivyo.
Kwa hivyo ni bibi yako na mimi ni nani kwako?
Ni sawa, bado wewe ni bibi yangu.
Kwa hivyo mimi ni sponsor.
Not sponsor. You are real my wife.
Na mimi ni nani?
Really your wife na umeita huyu wife?
Na mimi ni nani?
Yeah?
Sasa mimi nasema
Umetoka kuniita side chick sasa umeniita bibi.
nyinyi wote ni mabibi zangu sasa.
Aje.
Sasa tumepata huyu, nisha move a step, nishachukua.
Sasa unataka aje?
Hebu tuambie sasa.
Mimi nataka tumalizane tuishi pamoja.
Ai.
Tunaishi aje kwa nyumba moja? Wanawake wawili.
Tutajipanga, tutajipanga.
Tutajipanga aje?
Lakini mtoto, hebu kwanza mtoto wako wapi madam?
Mtoto ako wapi?
Mimi nimesema mtoto ako kwa shosho.
Tena si shule.
Na si ulikuwa umetuambia ni tena ni shule.
Mzee.
Mimi unajua hapo nilikuwa nimechanganyikiwa babe. Unajua maneno inakuja kuwa mingi.
Kwa hivyo hiyo miaka 3 nimekuacha, tumeanza kuchanganyikiwa.
Si unaona maisha.
Ama ni mimi sikuwa nimeona vizuri?
Sasa ni mtoto mgani unaongelelea?
Babe, maisha si rahisi. Unajua mwanaume ana serve one thing at a time.
One thing at a time.
So you see mara mambo mingi, mara hapa, mara so some.
Wewe umenipelekea mtoto huko, ubaki ukikula raha na haka kasichana.
Madam, acha kuniita
Sasa
Ameenda kusalamia shosho.
kasichana.
unamuonesha sasa ni wewe. Umwambie hata mimi ni mimi nimekuweka vile uko wewe. Pesa ya mwalimu inaweza kaa hii maisha wewe unaona hapa.
Haina shida, haina shida.
Maisha gani?
Wewe huoni maisha yenye anakaa?
Wewe ukimtumia pesa huku unajua ni mwanaume.
Najua na ni bwana yangu.
Alafu
Na vitu tunafanya vitu kama tumeshikana.
pia mimi ni bwana yangu, pia mimi ni bwana yangu.
Lakini hata wewe msichana ufikiri.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Enyewe wewe msichana ufikiri.
Ulikuwa wapi?
Huyu mtu hii maisha unaona anakaa hapa anaweza jiweza huyu. Pesa ya mwalimu unadhania inaweza kuweka wewe?
Si ndio?
Haina shida babe.
Mbona? Mbona isinieke?
Msichana si utafute maisha.
Babe, babe.
Toka huko nje haso. Eh?
I think huyu ndo ni mwenye nilipenda.
Eh.
Ulimpenda na ni mwenye hapa na ni mwenye ako na familia.
Na mi pia nimependa yeye.
Sasa mimi sikuwa najua kama ako na familia hiyo time.
We fanya hivi msichana, ni kuadvise. Toka huko nje, tafuta kibarua ama utafute mwanaume wako akuoe.
Na si huyu ni wangu.
Juu huyu ni mwanaume wa wenyewe, ni mtu ako na familia.
Na nishapenda babe, nishapenda yeye.
Sasa wewe huyu nimalizie.
Nishapenda.
Kwanza tupe simu yake. Acha tupe simu yake kwanza tuone evidence.
Iko wapi simu?
Pia nimeweka kwa watu huko ndani.
Ndio nataka kuona. Nataka kuona hiyo simu.
Simu ndio nataka kuona. Si umesema evidence yote iko kwa simu?
Yes.
Niendee hiyo simu saa hii. Simu naitaka saa hii. Ulikuwa umesema imepasuka.
Nilikuwa nimesema ilianguka screen kabisa.
Na hiyo simu unasema imepasuka. Si asubuhi nilikuona ukiitumia.
Hebu niendee hiyo simu, nipatie hiyo simu, nataka kuona evidence yote kwa simu. Hiyo simu yenye unasema.
Sawa, sawa.
Sitaki kujua kwenye utaipata na sitaki kujua hiyo screen itatengenezwa aje.
Sawa, sawa.
Bora nione hiyo nini, hiyo evidence yote hapo kwa hiyo simu.
Sawa, babe. Sawa.
Enda uniletee hiyo simu haraka. Na msichana nikuulize, unafanya nini kwangu?
Mimi nililetwa hapa, tuko na miaka 2 na yeye.
Na uko na kiburi?
Madam, si umetupata kwetu?
Uko na kiburi?
Si umetupata kwetu?
Imagine na kuangalia hivi na kuhurumia.
Kwa nini?
Juu uko na kiburi, uko na kiburi.
But umenipata kwetu.
Wewe msichana unafaa kukua huko una haso ama uko shule huko ukisoma. Ha? Kwa nini umekubali kukuja unadanganywa na huyu mzee? Huoni huyu ni mzee? Hata si wa rika yako, hata labda ni wa rika ya baba yako.
But Tulipendana.
Mkapendana na mzee? Enough to be your father.
Does not matter.
Haki huyu msichana uko na kiburi. Mimi nakuangalia tu ni hivi na kuhurumia. Na by the way, hebu niambie kwenye mlipelekea mtoto wangu, mtoto wangu mlipeleka wapi?
Mimi sijui story na mtoto.
Hujui aje? Hujui aje? Na mimi sitakuuliza tena.
Mimi sijui hakuna story najua mambo na mtoto.
Sitakuuliza tena.
Hakuna story najua mambo na mtoto.
Wewe itabidi unielezee wewe msichana.
Pole.
Utanielezea vizuri. Unajua nitakumalizia?
Hapana, pole.
Hebu nielezee kwenye mtoto mlinipelekea. Vizuri, ujue nataka kukuokoa.
Sijui story na mtoto.
Nataka kuokoa maisha yako wewe.
Sijui story na mtoto.
Nielezee kwenye mtoto mlipeleka.
Sijui story na mtoto.
Hebu kwanza inuka, inuka. Simama, simama. Hebu nielezee vizuri. Mtoto alipelekwa wapi?
Nikikwambia utaniachilia?
Eh.
Mtoto mzee.
Nataka kukuokoa. Jua ni msichana mdogo, hata nikikuangalia hivi wewe ni mtoto mdogo.
Mzee aliniambia ako na connection.
Ehe. Ehe.
Kuna place yenye anauza watoto.
Kwa hivyo mtoto wangu mumeuza.
Sasa mimi sijui mahali alipeleka after nimemconnect na hao watu.
Uko sure?
Eh, mimi niko sure.
Wewe msichana naona kama unanidanganya.
Sikudanganyi.
Unanidanganya.
Sikudanganyi.
So mtoto mliuza?
Mimi sijui mahali mtoto alienda. Nilipea mzee connection na ni hivyo.
Connection za kuniuzia mtoto?
Sasa mimi sikuwa najua.
Aki wewe msichana, mimi sijui. Hebu kwanza wewe kuja hapa. Shut up.
Hapa ya mkusa mtoto.
Hebu shut up. Shut up na kuja hapa.
Unaongelea hapa.
Hebu kuja hapa wewe.
Msichana.
Kuja hapa.
Story gani unaongelea?
Kaa hapa chini. Kaa chini.
Story ya kuuza mtoto hapa.
Kaa chini.
Eh?
Kaa chini. Hadi mpaka mtoto mmeniuzia mtoto.
Wapi? Wachana huyu msichana.
Mtoto wako, mtoto umezaa.
Wachana huyu msichana. Uenda hata huyu msichana
Hebu kwanza tupe simu mzee.
Wazimu aje? Umekuwa ukiishi na wazimu kwa nyumba?
Wasema imepasuka Icon.
Anakuja kuwekelea maneno ati nimeuza mtoto. Mtoto hao nauza mtoto yangu.
Huyo ni wazimu.
Babe, Naweza uza mtoto yangu.
Si unaona hata ametoroka?
Ai, wachana huyu msichana. Huyu msichana anakuja kufanya kazi ya kunioshea nguo hapa.
Kukuoshea vyombo hapa na ametoka kuniambia wewe ni side chick, yeye ni side chick wako.
Eh, anakuja kufanya kazi anaenda. Hapana. Anakujanga hapa.
Hadi ako na kiburi, alikuwa anakatalia kwangu.
Usi mtu wa kufua.
Huyo si mtu. Alafu vile hata amevaa mtoto mtu wa kufua anavanga hivyo.
Huyu msichana kunisaidia kufua nguo hapa. Huyu ni msichana anakujanga kunifutia nguo hapa.
Yaani wewe umeenda na huko nje ukatafuta kasichana kadogo.
Sasa kama ananiwekelea maneno. Si eti nimetafuta, ni yeye anakuja kufanya kazi hapa. Na pia kazi kidogo ya kufua nguo yangu.
Kazi gani? Kwa hivyo unampeanga Alafu anavaa hivyo vile amevaa.
Na kuosha mtoto. Sijui sasa si ni msichana mwenye Mimi niko na heshima babe.
Heshima zako ulipeleka wapi wewe? Gani?
Vile uliniwacha niko hivyo.
Mi hata naona kama umefiatu wewe.
Hapana babe, niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa babe.
Ai, sioni.
Simu ndio nimeleta simu.
Sioni.
Eh.
Hebu tu kwanza tuangalie hiyo simu yako juu evidence yote nataka kuiona.
Simu iko sawa babe.
Nataka kuiona.
Simu nimeshaleta.
Na si ulikuwa umesema iko ime break.
Narudi director.
Eh?
Ilipasuka.
Ilikuwa imepasuka na tena unasema ati iko sawa.
Si simu iko on. Madam, sijui hiyo simu iko on.
Eh, na mbona ulikuwa unadanganya? Hii simu iko on.
Iko on.
Kwa nini ulikuwa unadanganya?
Acha tuangalie sasa maneno hapa.
Tumefikishana hapo.
Lakini si umeona simu screen imeharibika.
Screen imeharibika lakini simu inawaka.
Inawaka lakini screen haifanyi kazi.
Ifanyi kazi aje?
Screen na hang inaleta shida.
Inaleta shida aje?
Hata ukichukua kuangalia vitu hiyo.
Jana usiku tuliongea vizuri, hakuna mahali uliniambia ati simu iko mbaya.
Unajua huwezi nikiwa
Hata msichana mwenye ametoka hapa amesema alikuwa ameiona. Si mbaya.
Ni sawa, lakini simu ukipiga hakuna shida, lakini siwezi ona vitu zenye
Wewe unanidanganya wewe.
Ah, Pepsi kudanganya.
Hiyo miaka 3 nimekuacha wewe umekuwa mjanja.
Sikudanganyi.
Ama shule umeenda shule ukakuwa na ujanja ingine.
Hapana. Sina shida na wewe.
Yaani wewe mwalimu, ni wewe unafaa kulead watoto na ni wewe unawaangusha.
Uko sawa? Mimi sina shida.
Unajua mimi hata sikuelewi.
Uko sawa na kuheshimu.
Mimi mahali nimefika, mi siwezi kutrust.
Ah,
Wacha mpaka hii simu iangaliwe nione kama kuna evidence ya vitu zenye nataka.
Sawa, sawa kaka.
Kila kitu iangaliwe.
Ushiko ni nani mzee? Ushiko ni nani?
Huyu ni jirani fulani tunanuanga maziwa. Eh.
Oh, umemzalisha?
Ati amemzalisha. Wewe umekuwa ndume.
Sioni message. Ati hello mzee. Kwani unatuma pesa ya nini ya kulea mtoto?
Hii ni nini shwali?
Yaani unakuzalisha tu na kuondokea mzee.
Umekuwa ndume
Hiyo.
Ama uko na mahali umeitisha watoto?
Hapana.
Shiko, huyu ni
Shiko huyu ametoka hapa amesema ako na mimba. Huyu tena ni Shiko.
Pesa yako ndio naitisha hapa.
Yaani umezalisha kila mahali.
Si hivyo my dear.
Si hivyo nini na simu inaonekana hapa?
Venye unaona hapo. Wachana tu na mambo ya